Nandy amekerwa na video ya huyu jamaa ambaye sijui ni wa wapi, lakini hii ni video ambayo aliposti kwenye akaunti yake ya TikTok akiwa anamsema Nandy kwa kushindwa kumpendezesha mfanyakazi wake wa ndani, kwamba ameshindwa hata kumpa hela ya kusuka tu. Na hii ilikuwa ni siku ambapo Nandy anafanya sherehe ya mtoto wake kutimiza miaka 2 Naya, na mfanyakazi alikuwepo pale akimsaidia baadhi ya vitu na nini. So ile kuonekana mfanyakazi na nywele hizo ikamfanya jamaa aongee haya kwa Nandy.
Zane ukweli. Mfanyakazi wa Nandy, yani Nandy jamani, kwa tunavyomjua msanii, hivi kweli umeshindwa kumpa shilingi 10,000 huyo mfanyakazi akasuke, yani akasuke hata minyoosho kweli jamani? Eh? Unamruhusu mtoto wa watu aonekane, wajue kabisa yule ni mfanyakazi wa ndani. Unajua watu kuna vitu vingine mimi nashangaaga. Unakuta mtu gari anamnyima mfanyakazi, labda nguo nzuri anamnyima mfanyakazi, kila kitu anamnyima mfanyakazi, lakini unamwachia mtoto wako. Unanielewa? Yaani gari unamnyima mfanyakazi, nguo nzuri unamnyima mfanyakazi, lakini nani mtoto wako mwenyewe, damu yako unamwachia mfanyakazi. Kuna vitu vingine natakiwa muwe msiwe kama vile maoppress. Unaelewa? Msiwe kama vile maoppress. Kuna mambo mengine natakiwa tuambizane ukweli. Ulichokifanya Nandy sio vizuri na sio sahihi. Bwana haya, usimlete kwenye kamera. Mtoto wa watu kaja kwenye kamera na kuambia hata minyoosho kumsuka hapana. Jamani, kuna minyoosho hadi ya shilingi 10,000 shilingi ngapi huko unamsuka mtoto wa watu na anapendeza. Unaelewa? Unamwachia kiumbe chako, kiumbe. Umeona? Kiumbe chako unamwachia, lakini unashindwa kumpa 20,000, 30,000, unamwambia naye ajilambe. Yule naye ni binadamu kama wewe. Acheni roho mbaya. Ah, bwana wewe, tuwe tunaongea vitu vingine ukweli. Umeona? Kuna watu wanalewa wafanyakazi mpaka yule mtoto mwenyewe anavyokuwa anajua kwamba yule ni mama yake au yule ni dada yake. Nyie mnakandia, acheni roho mbaya bwana wewe. Tunawaambia ukweli, wafanyakazi muwalee kwenye misingi, nao ni binadamu. Nimeshafumua, mnavyotaka tunataka.
Sasa Nandy amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kukutana na hii video, na alichokifanya kwenye Insta story ameandika kwamba kuna ka video kana trend huko ka jamaa mmoja wa mkoani ananiongelea. Ukimsikiliza na ukasoma baadhi ya comments zinazomsapoti ndo utajua, utakuja kugundua binadamu we mpe picha tu, caption, maelezo watakupa wewe ka. Yani mtu hujui ilikuwaje, kwa nini ikawa hivyo, wewe haikuhusu, ushai conclude, twende kazi. Ah bwana, mi nacheka binadamu. Ah we binadamu anaweza Mungu tu, anawaweza Mungu tu. Anyway, ameandika nafikiri sijui kwa kupanic, I don't know. Amekosea kosea kidogo kwenye kuandika kwake. Sehemu ya pili ameandika kwamba dada mwenyewe anasoma comments zenu kwenye iPhone 14 huku anacheka. Wewe sasa sijui una comment kwenye kisimu gani? Tufanye kazi jamani, maisha ya watu achaneni nayo. Woi. So Nandy anaamua kumchana huyu jamaa, lakini pia wote ambao wamekuwa wakimsupport kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hiki ambacho jamaa amekisema juu ya Nandy kushindwa kumpendezesha msichana wake. Anasema mpe hata hela akasuke walau hata minyosho tu. Ndio hivyo tena, wabongo kwenye maisha ya watu lazima huwa wanapenda sana kuleta ujuaji, hata kama kitu hakijui anaweza kukikosoa na kukizungumzia kama anakijua. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.